Maana bibi yake huyu vibaya mno.
Kwa sasa hivi una furaha sana. Kwambie nini mume wangu?
Unajua nini mpango? Sasa nije nibadilishe mfumo wa kuishi.
Kwa nini?
Yaani kuhakikisha unaishi maisha mazuri, maisha ya kifalme.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Ndio maana katika maisha yangu yote hakuna chakula nakipenda kama ubwabwa.
Na mimi ndio maana nakupikia kila siku mume.
Ndio maana najitahidi sana kufanya kazi za kijijini hapa angalau kidogo nisionekane kuwa mpweke. Unajua?
Tamu. Tamu mtoto. Mume wangu.
Shikamoo.
Wewe nani?
Ni binti yako
Binti yangu.
Neema.
Neema si yumo ndani amelala mtoto mdogo.
Sasa wote hawakui.
Hebu acha masiala yako, wewe nani?
Nimekwambia ni mimi binti yako Neema. Alafu si nilishaga kuzuia wewe kuniendea kwa mganga, kwa nini hutaki kunisikia? Alafu baba, mimi unanisukuma, unajua mimi ni nani? Sasa tunakoelekea inabidi ufuate mimi ninachotaka, la sivyo mke wako nitamuua.
Vipi kaka? Bro, vipi? Matatizo?
Niko sawa.
Au unamuelewa huyu?
Sasa siku mbili tatu simuelewi kabisa yani.
Yaani simuelewi kabisa, yani sio siku mbili tatu. Yaani simuelewi.
Je, amekuwaje?
Wadi. Wewe ni mwamba, ila nimekwambia niko sawa. Wewe ulikuwa unanipatia kibarua cha kulima wewe? Eh?
Ndio nimekupatia kibarua.
Nisikilize. Itoshe kufahamiana kupitia hicho kipindi cha wewe. Kipindi na matatizo umenisaidia. Lakini pia kipindi una uhitaji wa kufanyiwa kitu na mimi nimekifanya.
Mimi ni nani yako wewe?
Rafiki tu.
Zaidi ya ndugu, sasa unaongeaje maneno kama hayo? Tatizo lako ni tatizo langu, ndio maana nataka tulisolve hilo tatizo. Au wewe kaka unasemaje?
Nasikia bro. Yaani wewe licha ya urafiki wetu tulionao sisi. Yaani ni kama ndugu yetu. Tatizo lako tatizo letu. Yaani nikipata mimi shida na ukimbilia wewe. Lakini wewe una shida unashindwa kutuambia.
Simuelewi kabisa, yaani sijui tatizo nini, sijui ana tatizo gani. Ah.
Sasa tuambie. Tuambie.
Alafu pia sio wewe tu, hata shemeji hivyo hivyo unamkuta na mawazo kama wewe.
Oa brother, hivi nafikia hatua mpaka unaanza kunitusi sasa, unaingilia familia yangu, si ndio? Nimeshakwambia mimi niache na matatizo yangu binafsi. Sihitaji kuzungumza na nyinyi. Kwani lazima? Ah.
Kwa mpaka tukupe hela au?
Sikia nikwambie. Mimi nimeshamuelewa. Unasikia? Mimi nimeshamuelewa. Kwambie kitu brother. Mimi nitakusaidia matatizo yako ulionayo.
Saidia matatizo yangu nilionayo.
Nitakusaidia. Ondoa wasiwasi.
Sikilize mwamba atakusaidia.
Ondoa wasiwasi.
Na matatizo afu unajikuta mkali, acha ukali kaka.
Oa. Fresh.
Sisi tunakutaka tukusaidie wewe, wewe ni ndugu yetu.
Oh, mwanangu tujicheni.
Sio matatizo blaza afu unakuwa mkali. Unakuwaje? Wewe ni ndugu yangu, zaidi ya ndugu yangu.
Dada, habari yako?
Mimi ni kama mama kwako, unashinda kunisalimia?
Kwani salamu lazima?
Wewe mtoto mbona jeuri sana?
Samahani, nilikuwa nataka nikuulize. Simoni yupo?
Ndio naenda nyumbani, sijajua kama yupo au hayupo.
Lakini wewe si mke wake.
Kwa hiyo mimi nimetoka, uone kama ninabeba mzigo wa kuni hapa afu unanichosha.
Alafu usinijibu kwa jeuri, unijibu ni nani?
Kwa hiyo unataka kusema nini wewe mtoto mdogo sana kwangu? Simoni ni mume wangu mimi.
Shusha. Simoni ni mume wangu mimi. Na tena kamwambia ukienda nyumbani kamwambia kwamba na mimba yake. Alafu wewe usiona watu barabarani tu na wakurupukia unavyojua wewe. Umesikia? Si unataka kujua mimi ni nani? Tulia.
Odi.
Odi shemeji. Habari shemeji. Vipi shemeji, kuna shida?
Hamna shida.
Mbona umeshtuka?
Karibuni.
Shemeji. Kwema?
Kwema, karibuni.
Uko sawa lakini?
Karibuni. Hamna, nimechoka tu.
Kweli uko kwema shemeji? Sije kwa kuna matatizo bro.
Shemeji, mbona kama una mawazo?
Hapa.
Kweli shemeji, si mashemeji zako, kuwa huru basi. Kama una tatizo tuambie tukusaidie.
Karibuni.
Tumemkuta Simon?
Simon, hamko naye?
Hapana, tuko naye.
Sasa tunaondoka. Akija lakini utamwambia kina Dio alikuja kumuulizia.
Ah.
Bye. Kuwa huru shemeji yangu. Mawazo eti.
Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo za hapa.
Salama, habari za familia yako?
Familia wapo wazima kabisa.
Mjukuu wangu na Mwenga.
Wapo wazima.
Asante. Karibu mzee.
Asante sana. Bwana, mimi mzee nimekuja asubuhi asubuhi. Kwanza samahani kwa usumbufu. Mimi bwana mzee, kwenye familia yangu pale changamoto zinazidi kuwa nzito na nyingi zaidi.
Sawa.
Matatizo hayaishi. Na changamoto tena, kuna changamoto kubwa sana. Kumekuwa na miujiza miujiza ambayo mimi sielewi kabisa yani. Sasa nikaona hii hali inavyokwenda inakwenda sivyo. Naona ni vyema nije hapa kwako nyie watu wazima bwana. Na mnajua namna ya kuweza kutatua jambo, kumshauri mtu na jambo likafanyika. Mimi bwana nilikuwa nalala sebuleni kulingana kwamba mwenzangu alikuwa bado na ile hali ya uzazi, afu mtoto alikuwa bado mchanga. Sasa nalala pale sebuleni, lakini kunapokucha asubuhi najikuta nimefanya tendo la ndoa na mtu. Sasa hili jambo mzee wangu mimi likawa limenitatiza kabisa. Ya, nikiwa peke yangu. Lakini haikuishia hapo tu. Nikajipa imani kwa kuamini kwamba zile huenda zinaweza kuwa ni ndoto. Lakini bado tu matatizo yakazidi kuwa mengi. Hata mke wangu pia kuna mengi alikuwa ananisimulia na kukutana nayo. Na kipindi cha nyuma hapa hivi karibuni nilikuwa napata chakula na familia yangu. Lakini mzee wangu, huwezi amini kile chakula kilibadilika kwa mchanga. Mzee wangu, mimi kwa kweli imefikia mahali nimeshindwa kabisa, imenibidi nije kwako ingalau niweze kupata ushauri.
Sawa mwanangu, umefanya vizuri kuja. Najua kati kwenye familia kuna matatizo mengi. Inabidi mwanangu, hebu jaribu kuangalia ufumbuzi wa tatizo hili. Yawezekana kuna mtu anayeweza kuchezea miujiza kwenye familia hiyo. Hebu jaribu kutoka kwenye familia yako, utembee kwa waganga ukaangalie tatizo, uangalie ufumbuzi wa tatizo. Ni nini kinachosababisha? Kama matatizo yamekuwa ni mengi, ni makubwa, usiyafumbie macho hayo matatizo. Nakupa ushauri, nenda tembea kwa waganga.
Sawa mzee wangu, mimi ushauri wako naomba niufanyie kazi.
Sawa. Asante.
Nashukuru sana. Mimi naomba nikutakie asubuhi njema.
Haya, usalimie familia yako.
Haya mzee.
Msalimie Mwenga.
Sawa sawa.
Haya, karibu sana.
Haya.
Nini kilichokuleta huku?
Wewe mganga wewe. Ninakuonya koma kufuatilia maisha yangu. Kama kweli unapenda maisha yako, naomba achana na maisha yangu.
Binti mdogo sana tena sana tena sana. Mimi sio kunipiga binti. Kapige watoto watoto tu eh? Kwa hiyo umekuja kishari au?
Nimekuja kukupa onyo, achana na maisha yangu.
Sikiliza nikwambie, watoto wa kike wengi wako hivyo. Mnashawishi watoto wa kiume kwa ajili ya kutupenda sisi. Mimi sidanganyiki, sihitaji kupendwa binti mdogo tena mchafu. Naomba unipishe. Pisha kabla sijakufanya kitu chochote.
Unaleta dharau.
Na kiburi kwa sababu mimi najiamini. Unataka kufanya nini?
Unahisi mimi natania?
Subiri sasa, subiri kwanza, subiri. Subiri sasa. Subiri sasa.
Ili nionye, endapo ukiendelea.
Sikiliza nikwambie Na testi moto. Yaani mimi napigaga. Sasa sikiliza, wewe unitishi kitu cha sasa ngoja nikuonyeshe. Wewe nimekukamata. Utarudia? Eh? Utarudia? Nasema utarudia. Nimekakamata. Yala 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 yala. Nimekukamata. Potea zako wewe.
Wewe mpuzi, usifikiri kama umeniweza, nitarudi kwa ajili yako mshenzi wewe.
Karibuni.
Asante.
Na shida gani?
Mimi rafiki yangu ana matatizo.
Usiogope kijana.
Ah, kiri wansensa kiri mayaye kali kalimo titititi kiri mayaye kali kalimo titititi. Hey! Kiri wansensa kiri mayaye kali kalibombe titititi kiri mayaye kali kalibo titititi. Yeah! Hey! Dauda, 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 Dauda. Hey!
Kijana,
Na mtaalamu.
una tatizo kweli.
Ya, ndio na matatizo tena makubwa tu.
Dauda, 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 Dauda.
Nisikilize kijana, utanielewa tu.
Dauda, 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 Dauda.
Rafiki yake huyu ana wake wawili.